Digala, mwendo wa kujitambia tambia, mwendo wa Digala Namungo 1 Simba 0. Naam, ndio mambo yalivyokuwa. Dakika ya 21 Steven Nzigamasabo akaitanguliza Namungo. Kocha wa timu ya Simba akafanya mabadiliko ya kiufundi baada ya kumtoa Meddie Kagere na nafasi yake kuingia John Raphael Bocco nahodha, lakini pia alimtoa Rally Bwalya akaingia Hassan Dilunga, na mabadiliko ya Muzamiru Yasin kwa Bernard Morrison yalikuwa ni kama mwiba mkali kwa upande wa timu ya Namungo. Kasi kubwa ya ushambuliaji ikaleta faraja kwa wanasimba. Mabao matatu yakafungwa ndani ya dakika 10, likiwemo bao la kideo la Bernard Morrison dakika 88. Kama ulikosa uondo, nimekuletea mseto wa mabao yote matatu ya Simba. Bao la Chris Kope Shimba Mugalu Lukumba Bakusu dakika ya 79, bao la John Bocco dakika ya 84 na bao la Bernard Morrison dakika ya 88. Mambo yalikuwa hivi. Muda unazidi kusogea, Simba kwa nyuma. Kimbia pale Konde Boy, Louis Miquissone, Konde Boy anakwenda mpira moja mrefu kumtafuta huku nani? Dilunga Hassan. Hassan Dilunga, Dilunga. Gonga ukuta kwa Dilunga. Namungo anao sasa. Cheza Nzigamasabo. Bado Dilunga amefikia mpira tena Dilunga kucha nyuma huku. Tadeo Lwanga kwake Hassan Dilunga. Kwenda Dilunga. Dilunga ndefu huko anakwenda kwenda. Haya, anaingia pale Kapombe. Ile vipasi ya mwisho ya Shomari Kapombe ameitia wavuni Chris Kope Shimba Mugalu Lukumba Bakusu. 1-1. Ameanza Namungo Steven Sey. Bado Sey anao. Anaingiza hatari huku. Cheza kichwa pale Shomari Kapombe. Kontrol pale mpira kifua pale sasa. Abdul Ali Muda kwenda Dilunga. Haya, kwenda Chris Kope Shimba Mugalu. Mugalu Boko kwa Boko. Boko! Kuingia kwa Dilunga, kuingia kwa Boko, kuingia kwa Morrison kumeleta picha tofauti ya mchezo. Bado Namungo wanao sasa. Ameingia Mtakatifu Kikoti, yuko dimbani sasa. Simba anakwenda huku. Kwenda Mugalu, Mugalu kufika defender pale taratibu. Kwenda Kikoti, ameingia dimbani Kikoti msikilizaji. Kwenda Dilunga, Bernard Morrison anakwenda. Tembea Morrison, mpira moja mrefu Morrison, go! Go! Hii ni video. Nasema hii ni video. Bernard Morrison, hili ni bao la mwaka. Mabao ambayo tunayaona tu Ulaya, mwana wane. Tunayaona hapa Majaliwa leo Stadium, Majaliwa Stadium Ruangwa. Naam, msikilizaji wa TBC Taifa, ndio mambo yalivyokuwa, Simba wakishinda mabao 3-1 dhidi ya Namungo. Na kwa mujibu wa msimamo wa ligi sasa Simba wanajikita zaidi katika msimamo wa ligi kileleni wakiwa na alama 64 baada ya michezo 26, wameshinda michezo 20, wametoka sare michezo 4, wamepoteza mchezo miwili, wamefunga mabao 61, wamefunga mabao 11, wana tofauti ya mabao 50, alama 64. Namungo wenyewe leo mchezo wao ni wa 29 hii leo, na wameshinda michezo 10, wamedraw michezo 10, wamepoteza michezo 9, wamefunga mabao 21, wamefungwa 23, wanadaiwa mabao mawili, wana alama 40. Mwenendo wa Simba, Mwalimu Kashasha tuko naye katika line ya simu hapa. Kwa mwenendo unavyokwenda ni dhahiri mwalimu, tuseme kama vile tuwape Simba mapema taji lao kwamba hawawezekani mwalimu.
Dhahiri shairi Enoch Bwigane, kwa namna jinsi trend inavyokwenda inaweza ikawa hivyo, lakini pia unaweza ukaona advantage ya kikosi kipana cha Simba na jinsi mwalimu Darosa alivyo tactful, alivyo ni mwalimu wa mbinu sana. Game ya leo hii mto wakiwa wanakwenda deep kwenye penalty box, tabia ambayo anayo Dilunga, tabia ambayo anayo Bernard Morrison, lakini akamtoa Meddie Kagere ambaye ni mzuri kwenye kureact, lakini shida yake tofauti na Boko ni kwamba Boko anaweza kareact early reaction, ground reaction, mwisho wa siku ikawa ndio. Kwa Simba nadhani sina hakika kama kuna timu watakaowazuia, na kama watuwazuia itakuwa ni ubishiubishi tu, lakini wanaweza kawa wanalazimisha kufungwa, lakini itakuwa ni ngumu sana kwa namna kikosi kilivyo, kuanzia nyuma, katikati kwenda mbele. Enoch Bwigane.
Kauli yako mwalimu ni kwamba sasa pengine wana Simba watembee vifua mbele zaidi, maana mwenendo na kauli yako ni dhahiri kwamba Simba haishikiki katika msimu huu.
Ya, hiyo ni wazi kwa sababu ukiangalia hata hiyo Inter ambayo anapiga inaweza ikawa ni tishio kwa timu zingine, kwa sababu kuna kucheza kiwanjani, lakini nje ya kiwanja Mentally kutakuwa na psychological phobia. Kila anayekwenda kucheza na Simba atacheza kwa tahadhari kubwa, kitu ambacho kimewagharimu Namungo leo. Walikuwa wamewacontain, lakini sasa wamekuwa ni zaidi ya tahadhari. Mwisho wa siku wakafanya makosa defensive errors, wakafungwa mabao ambayo yalikuwa of course na kimbinu na kimipango na kimkakati. Kwa timu nyingine zote ukiangalia, labda Yanga na Azam, the wako mbali mno, hakuwezi kutokea muujiza mtu akatoka na alama 40 akakimbia akaenda kushinda kule, amebakiza mechi 4 mkononi au 5, akaenda kuingia kwenye alama 60. Haiwezekani. Hapo ni Simba, I'm sorry, ni Yanga na Azam, lakini napo tunaangalia na trend kwa shida ya Yanga waliokuwa nayo kwenye striking force na aina magoli yanayopatikana, lakini na tabia mbalimbali kwenye administration na management, timu inakwenda inayumba, sijui stability itatoka wapi, yani utulivu kwa mara moja ndani ya muda mchache kwa ajili ya kwenda kupima hizi mechi zilizobaki. Lakini kubwa zaidi, Simba na mechi nyingi mkononi ukilinganisha na timu nyingine yoyote ile ambayo inacheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tukitumia vizuri viporo vyao, basi lazima tuseme hivyo, uchachaji unaweza ukawa haupo unless labda kama kachumbari ikiwekwa nyingi zaidi na nyanya ambazo hazikuwa nzuri kutoka sokoni.
Asante sana Mwalimu Kashasha, usiondoke katika line. Tathmini yako ni muhimu sana, umetupatia juu ya ligi kuu ya kandanda ya Vodacom. Lakini msikilizaji, ukiacha mbwembwe na shughuli ya leo ya mchezo mmoja ligi kuu ya kandanda Vodacom, Simba leo wamecheza dimbani wakiwa na majonzi kufuatia mchezaji wa timu ya Simba Clatous Chota Chama. Taarifa zimeingia hii leo tukiwa hapa Ruangwa kwamba amefiwa na mkewe kule nchini Zambia katika jiji la Lusaka kwa mradhi. Aliondoka Chota mapema, aliomba ridhaa ya uongozi akiwa na matatizo ya kifamilia, lakini taarifa ambayo tumeipata ni kwamba amepata msiba wa mkewe. Kwa hiyo tumuweke katika maombi, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu Chota Chama Clatous ambaye yupo katika majonzi makubwa kumpoteza mke wake kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu aweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Hii leo kulikuwa na michezo ya mtoano, yani playoff, katika kuwania kusalia ligi soka daraja la kwanza. Moja kati ya matokeo ni timu ya Fountain Gate ambao wamewafunga timu ya Lipuli mabao bao 1-0 na hivyo